Umekuwa hapo kwa muda gani?
Amazeme na zaidi ya miezi 6, 7, 8 hapa hapa.
Oh, hapa hapa.
Hapa ndo kwenye biashara yangu nauza maji ndio.
Wewe unauza maji.
Yeah.
Sasa hii tofauti ya pale mchungaji venye alikuwa amefungiwa na sasa hivi biashara zikoje sasa?
Tofauti ilikuwako kwa sababu ile time kazi ilikuwa hakuna kabisa. Hakuna watu wenye wanaingia wala watu wenye wanatoka. Sasa ilikuwa tumefunga kwa sababu kazi ilikuwa hakuna. Saizi venye amerudi leo, angalau leo kumeingia kitu kabisa, maana watu wamekuwa biashara tumefanya.
Okay. Biashara zimefunguka.
Ndio.
Wanakuita nani lakini?
Mimi naitwa Mohamed.
Mohamed.
Yeah.
Ah. Oh, sababu ni unakaa huku huku ama oh, ni mkazi wa huku huku.
Mimi ni mkazi wa huku.
Okay. Lakini sasa biashara wamesema zimeamka.
Saizi biashara zimenuka, si hapa tu kwa sisi watu wa maji, hata wauza chakula pale kabisa.
Ule upande wa pili ule.
Manake kama si hao watu wenye wanakuja kwa pasta, basi biashara huwa hakuna.
Tumeshukuru bro kwa kuongea nawe bro.
Shukuru pia bro.
Shukran eh.
Karibuni.
Naona kweli biashara imeamka unaona?
Ziko zinaingia.
Naona zipo.
Ziko.
Pamoja brother. Sasa ikoje sasa?
Sasa biashara imerudi, imekuwa poa,
Tangu juzi mchungaji ameachiliwa.
biashara imekuwa nzuri na tunatumaini watoto watarudi shule sasa.
Aha. Sasa hii watoto watarudi shule.
Wakati wa kama pasta yako ndio wakati tunapata school fees tunalipia watoto.
Kwa hivyo sasa hii
Saizi tuna furaha.
Aha. Ana amefurahia, anasema sasa watoto watarudi shule.
Watarudi shule, tuna imani. Tutaomba at least walimu watupe tu wiki moja moja.
Aha. Wiki moja
Wiki moja alafu watoto tutakuwa tumeclear school fees ya term mzima.
wiki moja mmeclear ya mzima.
30,000 30,000 watoto wawili.
Ina maana hapa mnaunda wiki moja 30,000 hiyo maneno
Kabisa 60,000 watoto wamerudi shule.
wiki moja tu.
Sasa tunaona kwa hapo tuna nini, at least tuna kitega uchumi.
Hapo sasa hapo nimekubali.
Mambo itakuwa sawa.
Hapo nimekubali. Ndio maana umesikia? Umesema wanakutana Ann.
An.
Ann amesema wiki moja mambo iko vizuri na biashara zinaendelea vizuri na watoto wanarudi shule, watoto wanakula vizuri nyumbani.
Na watoto watarudi shule, tulikuwa na wasiwasi.
Madam, mambo?
Nakwambia.
Alafu watu wanafurahia, si ndio?
Sana.
Na familia zinaendelea kuinuka.
Hapo tutainuka.
Pamoja, pamoja, pamoja. Shukran. Shukran. Watoto sasa hivi lazima warudi shule. Ah, bwana boss. Mambo vipi? Ongea na sisi, ongea na sisi bwana. Ongea na sisi. Kumbushia watu jina lako. Kumbushia watu jina lako. Wakumbushe tena. Unaitwa nani?
Eric Mutua.
Hii ni bandari ya ngapi? Unajua juzi ulisema mambo ilikuwa hali ilikuwa mbaya.
Lakini sasa hii ndio imeanza kukua sasa.
Ehe. Kunaendaje sasa hivi?
Mambo sasa hii si mabaya, si unaona hata wewe.
Tangu juzi ameachiliwa, hali iko sasa kidogo.
Ai, tangu sasa hii ni ya tano nikihesabu. Sisi
Hii ni ya tano. Okay.
mambo inaenda tu shwari.
Kwa hivyo mambo sasa imeamka.
Ah, hata sasa hii tunashukuru kabisa.
Ah, wazi wazi. Na sisi tumekuja tujue mnahisi vipi sasa ama hali ikoje sasa tangu juzi.
Poa. Mambo sasa hii ni shwari ni hii.
Aha. Pamoja pamoja bro.
Poa.
Shukran eh. Wazi. Mambo huku sasa ni afueni. Mambo ni shwari. Watu wanasikia vizuri, wanaridhika. Yes. Mambo vipi? Kwa vizuri eh? Aha, sisi tumewatembelea leo. Madam, sisi leo tumewatembelea. Tunataka tujue mnahisi vipi tangu juzi mchungaji ameachiliwa. Biashara zikoje?
Ongea na vijana hapo.
Hao ni vijana wako eh? Tunataka tujue mnahisi vipi huko, hali ikoje? Bro, mambo? Ama nyinyi ni wateja? Eh?
Sisi hata naye ndo tunaangalia tu.
Oh, unaitwa nani lakini? Unaitwa nani? Jina lako unakuita nani?
Naitwa Edward.
Edward. Wewe ni customer, wewe ni mwenye biashara ama wewe umekuja kanisani?
Mimi nimekuja tu hata ndo nimefika tu ndo bado naangalia tu
Oh, ndo unafika leo. Kutoka wapi?
Eh?
Kutoka wapi?
Natoka tu kule mbele.
Oh, unaishi tu huko mbele. Oh, umekuja kidogo kujionea mlango wa kanisa vile mambo iko, washirika vile wameresume vizuri, si ndio? Ah, wazi. Edward umetisha. Mzee wangu, heshima yako, heshima yako. Wanakutana ni bro?
Mimi nimekuja church.
Au wewe ni mshirika?
Yeah.
Umekuja church? Umekuja leo ama umekuwa ukishiriki hapa siku zote?
Bwana shiriki tu hapa.
Oh, okay. Jina lako?
Naitwa Philip.
Philip.
Ndio.
Hii ndio ile kitambaa ya Pastor Ezekiel.
Yeah.
Okay. Hebu waambie watu kuhusu kitambaa. Unajua watu hawajui kitambaa.
Mimi nimenunua lakini sijui maana yake.
Oh, okay.
Imekutendea lakini, si ndio?
Eh, imenitendea.
Mambo imefunguka.
Eh.
Ah, wazi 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 wazi. Ah, big man. Ongea na sisi bwana. Mbona toroka bwana? Hebu njoo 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 kidogo bro. Njoo, hiki chako ndio nataka nijue. Wanakutana. Tusalimiane, wanakutana bro.
Ngoja kwanza nachukua.
Sawa sawa. Toroka bro, lakini sawa tu. Aha. Wazi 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 wazi. Tembea na sisi. Huu mtaa lazima sasa tutembee na tujue hali halisi. Hisia za watu wanasikiaje tangu juzi, mabadiliko ni gani, mapya ni gani? Alafu bas, si twende zetu. Twende zetu kabisa, baada ya kufahamu hali halisi. Mambo? Una Twitter? Una Twitter? Una Twitter? Nikuje? Twenzetu. Huyu madama ametwita. Madama ametwita kabisa. Ah, nyewe huku mnapenda wageni eh? Na sisi sasa tumekuja sisi.
Ninyi ni wageni ama ni wapelelezi?
Sisi ni wageni.
Unajua wageni lazima tuwaangalie sana.
Sisi ni wageni. Mambo vipi madam?
Poa poa.
Mko vizuri? Sisi ni wageni na sisi pia sisi tumetembelea sehemu zenu.
Si nimesema tu.
Nikuulize, wanakuita nani lakini kwanza? Sisi ni wageni lakini wageni wazuri. Wanakuita nani?
Naitwa Karembo.
Karembo. Karembo ni mkazi wa huku. Wewe ni mwenyeji wa huku?
Nimefanya kuja, si mwenyeji sana vile.
Wewe initially ulitokea wapi?
Ninakaa tu hapa Malindi.
Malindi. Oh.
Malindi Mbaraka Chembe.
Sasa wewe uko huku kwa sababu ya maombi ama unafanya biashara?
Nimekuja kikazi.
Kikazi, biashara. Okay. Biashara sisi juzi tulipitia hapa watu walikuwa wanalia sana, biashara ilikuwa ni mbovu sana wakati mchungaji ameshikwa.
Sasa maanake biashara yetu hapa ni ya kulalisha kama vile unaona hapa tunatayarisha. Sasa kukiwa kule hakuna kanisa, huwa tunakosa wateja. Maanake wateja wetu huwa wanakuja pale kanisani kuomba, baadaye wakitoka nje wanatafuta mahali pa kulala na sisi tunawakaribisha.
Watu wako. Wanalala. Sasa hii tangu mchungaji amerudi, vipi biashara zimekuwa?
Sasa biashara zinaanza kunoga saa hii, maanake kesho tunapumzika, tunafanya matayarisho. Halafu kesho kutwa ni meza ya Bwana, sasa tunatarajia wageni. Tunapokea.
Hizi chumba kuna ngapi Karembo?
Ni hiyo moja tu.
Ni hiyo moja.
Lakini tunafanya partition ili mtu akiingia ni mmoja mmoja tu analala.
Na mtu akilala analipa shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku huwa ni 300.
300. Na hii chumba yako kama ni meza zote ziko za Bwana, una mwezi mmoja unaweza ukalalisha watu wangapi?
Hiyo yangu saa hii nikifanyia partition si watu wengi, inategemea na vile wageni utawapata. Maanake kuna wakati wengine wageni wanakuwa wachache, kuna wakati mwingine wageni wanakuwa wengi.
Ah, okay. Lakini kwa sasa at least mambo yameanza kuamka.
Sasa mambo yanaanza kuamka amka.
Tumeshukuru sana Karembo, umeongea na sisi. Tumeshukuru sana kabisa. Pia unataka kuongea? Aha, njoo njoo ongea na sasa. Sasa Karembo, si uko hapa ndani?
Nini channel gani?
Mtuletee wateja.
Hata kwanza
Hata ninyi mnaweza kuwa wateja wetu.
wanakuita nani madam?
Ha? Mimi naitwa Natasha.
Wanakuita nani? Natasha. Natasha, wewe ni mshirika tu hapa ama wewe uko biashara?
Ni mshirika wa Pastor Ezekiel hapa, pia ni mwanabiashara hapa.
Nakuja, niko kiti
Unafanya biashara? Biashara yako ni gani hapa?
Nyumba, kupeana nyumba hapa.
Oh, nyinyi mnalalisha.
Hizi nyumba za kulalisha watu.
Kulalisha nyumba ni shilingi ngapi kwa siku?
Nalalisha na 500.
500. Okay.
Kwa siku moja ni 500.
Watu walikuwa wanalia sana juzi mchungaji alipokuwa ameshikwa.
Tumelia, tulikuwa tuna wateja, tunamtegemea Ezekiel sana sana. Kama mimi nimemjolea miaka nyingi sana. Ameniponya ugonjwa ulikuwa umeshinda mpaka madaktari. Nikiishi Malindi. Mpaka sasa nikaja huku nikapata biashara nikaanza kufanya.
Biashara sasa hizi ikoje sasa?
Sasa hii biashara ni nzuri sana, ni nzuri sana, biashara imerudi.
Now that ameanza alirudi.
Tunashukuru Mungu.
Okay.
Imerudi. Sasa tunangojea meza ya Bwana ya kwanza Tuesday, hiyo ndio inatupea zaidi. Maana watu huwa wanaaminika wengi.
Meza ya Bwana ndoga iko na ulaji zaidi hapa.
Meza ya Bwana ndio wateja wanakuwa wengi.
Na ile zile nyota.
Nyota pia hata vinyisi wa Abrahamic Stars pia wakati huo tunapata pia wateja.
Ah. Tumeshukuru kujua hiyo taarifa na tumeshukuru kuongea nayo madam.
Haya.
Kumbusha watu tena jina lako.
Mimi naitwa Natasha.
Ndo akikuja hapo atafute nyumba Natasha.
Natasha.
Karembo, kumbusha watu jina lako tena ndo watu sasa
Hapa watafute tu karibu hapa.
Watafute tu nyumba ya Karembo. Yaani
Ukiangalia hii njia, hii nyumba ambayo iko direct wanapata tu hapa.
wafuate tu mara hiyo hiyo. Aha.
Wakiingia hapa ndani kila kitu kiko.
Ah, awesome.
Nyumba yangu ni self contained.
Choo ndani kwa ndani, maji, kila kitu.
Kila kitu iko hapa ndani?
Hapa ndani sasa. Kwa hivyo wakikuja sasa natengeneza vitanda itakuwa bei ya juu kidogo.
Sasa Karembo, na mimi nikitaka nyumba yangu nitapataje?
Wewe usitake nyumba, wewe kuja tu hapa.
Nilale tu hapa kwako.
Hapa kwangu sasa. Maanake hapa kuna kwa wanaume, kwa wanawake. Sasa ukuja hapa.
Hapa waume na wake pia wako hapa ndani, eh?
Wanaume pia hivyo hivyo hapa.
Sawa sawa, tumeshukuru eh? Tumeshukuru sana kuongea na nyinyi. Haya.